Nimekuja kuwatangazia siku ya leo tarehe 23 Mei kuwa tarehe 31 Mei, siku ya Jumanne wiki ijayo, mimi na wasanii wenzangu hawa kwa partnership na CRDB tunaenda kufanya concert kubwa ya kihistoria hapa Serena. Dhumuni la concert hii ni kusherehekea au kuadhimisha miaka 30 toka mimi Sugu nianze kazi ya muziki. Nilianza kazi ya muziki mwaka 1992 kwa concert za kwanza. Nilisahau hata nani, jana nimeposti jamaa ananiambia bwana, da nakukumbuka mwaka 92 ulikuja Kasama Zambia. Mimi nilishaisahau hiyo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutangaza programu inayokuja ya kusherehekea au kuadhimisha miaka 30 ya Sugu, 30th Musical Anniversary of Sugu, ambapo concert itafanyika hapa siku ya tarehe 31 Jumanne, na tumeipa jina au nimeipa jina The Dream Concert. Why The Dream Concert? Kwa sababu nataka nitumie concert hii kutoa ushuhuda, kuelezea na kuweka wazi historia yangu ya namna gani nimeweza toka nilikotoka, toka kuuza mitumba, toka kuwa mlinzi, kuja kuwa artist ndani ya miaka 30, album 10 baadaye, miaka 10 bungeni baadaye, mfanyabiashara anayechipukia baadaye, nikiwa najivunia kuajiri Watanzania wenzangu takribani 40 plus, au ni direct na indirect. Sasa haya yote msingi wake nikirudi nyuma mimi najua ni hip hop. Hata hiyo kazi ya ulinzi nilifanya, nilazimika kuifanya kwa sababu kimsingi nilikuwa nataka nipate hela ya kwenda studio. Kwa hiyo maisha yangu ya engine yake imekuwa ni hip hop, na ndio maana nimeona kwamba now tumefika miaka 30, niko katika huu muziki, lazima nifanye kitu kucommemorate. Lakini sasa sio tu nikate keki kwa kusherekea, basi nifanye kitu fulani ambacho kitasaidia kutoa ushuhuda na kutoa hamasa kwa vijana hususani kizazi kipya, vijana wa taifa hili wasikate tamaa na wawe na ile hali ya kuamini katika ndoto na kukomaa na ndoto kubwa. Ukishakuwa na ndoto hamna kuogopa. Nasemaga hichi kila siku kwamba ndoto haina advance. Yani mimi naruhusiwa kuwa na ndoto hata bilioni 10. Sitakiwi kuwa na advance kuwa na ndoto ya bilioni 10. Lakini uzuri nikiwa na ndoto ya bilioni 10 au nikiwa na ndoto ya bilioni 1, siku ikitokea nikapata milioni 100, nitakachofanya ni kuiminimize ile ndoto kwenye budget ile ya milioni 100. Lakini kama huna ndoto yoyote, hata kesho unawini tatu mzuka au unawini lottery, papu umepata milioni 100, kama ulikuwa huna ndoto yoyote, ndio ile baada ya mwaka mmoja miezi minne watu wanasema unamwona yule mchizi alikamata 100 yule, cheki alivyo leo, kwa sababu hukuwa na ndoto ya kuinvest ile milioni 100. Lakini kwa hiyo tunaita The Dream Concert katika muktadha huo, na tutaianza na burudani kwa maana ya kupiga concert siku ya tarehe 31. Concert itafanyika hapa. Wahudhuriaji wetu tumealika watu mbalimbali kwenye hii concert. Tumealika mabalozi mbalimbali ambao wanawakilisha nchi zao hapa nchini, kuanzia balozi wa Marekani, mabalozi wa EU na mabalozi wa East Africa. Wote tumewaalika ili wapate nafasi ya kuona historia ya huu muziki ambao wanaenjoy baada ya kufika hapa nchini, labda wengine wageni. Sasa tunawapa nafasi pale wapate chance ya kupata fursa ya kuona historia hii kupitia concert ile. Kwa sababu sura zenyewe mnaziona zinaambatana na hiyo miaka. Wote hawa ni wakongwe. Pia tumealika viongozi wa biashara, mashirika ya umma, taasisi za serikali, mawaziri na marafiki zetu wengine. Viongozi wa kisiasa watakuwepo, lakini zaidi pia tumeweka utaratibu maalum wa kualika mashabiki wa kawaida wa mziki, ukiondoa hawa watu wenye Status fulani za tulizozichagua. Tumeweka utaratibu maalum ambapo tutatoa mialiko kwa watu takribani 50 kutoka maeneo mbalimbali kwa utaratibu tutakaoweka katika vyombo mbalimbali vya habari ili kuhakikisha kwamba na mashabiki wetu wa kawaida wanapata chansi katika hii event. Baada ya concert ya tarehe 31 nitakuwa na ziara sasa ambayo nitaita Dream Tour. Ziara hii itanipeleka katika mikoa mitano ambapo nitaenda kutembea kwenye kufanya makongamano kwenye vyuo vikuu. Nitaanza na chuo kikuu cha Sauti Mwanza tarehe 4. Nitakwenda Arusha tarehe 11 IAA, nitakwenda Musti Mbeya tarehe 18, nitakwenda UDOM Dodoma tarehe 25, nitarudi tena UDSM Dar es Salaam tarehe 2 Julai. Na huku kote nitakako kwenda tutakuwa na program mchana kwenye vyuo kutangaza kitabu, tutakuwa na book signing, tutakuwa na inspirational speeches kuzungumzia masuala mbalimbali, kwa encourage vijana mambo haya ya namna gani ya kukimbizana na ndoto au kukomaa na ndoto zao. Na mchana nikimaliza katika vile vyuo na programu hizi za kitaaluma, usiku katika mji husika tutakuwa tunapiga mtito wa concert. Kwa mfano kama nikiwa Mwanza, basi nitarajie usiku kuniona pale The Cask. Nikiwa Mbeya nitarajie usiku kuniona pale Mbeya City. Nikiwa Arusha nitarajie kuniona somewhere ambapo ni hot. Sasa hizo ni kwa ratiba za baadaye, lakini sasa hivi concentration yetu iko tarehe 31 ambapo tunaenda kupiga concert classic. Wote sisi hapa tunavyozungumza, bendi iko mazoezini, ina wiki ya tatu sasa, na wote regularly tunapishana kwenye mazoezi kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa show classic, kwa sababu tunataka show hii itumike kama ku elevate au kufungua chapter nyingine ya umakini tuliokuwa nao kama wasanii wa hip hop, wasanii wa Bongo Flava. Na tunayo furaha kubwa sana kwa sababu tumebarikiwa pamoja na dignitaries wote hao wanaokuja, mabalozi, mawaziri, wafanya biashara, watu wa kawaida, mashabiki wa kawaida, wasanii ambao wote tumewalika au tutawaalika wa industry zote, music, film. Tunataka iwe glamour night ambayo imerasimishwa kwa namna ambayo ugeni utakaokuwa pale, na tunayo furaha kubwa sana kutangaza kwamba tulimwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano aje kuungana na sisi katika usiku wa kihistoria, na ametukubalia kwamba atakuwa na sisi usiku huo. Asanteni sana. Na kabla sijafunga, mmeona mtu wa CRDB na nimeshawataja. Kwa kweli tunawashukuru sana CRDB kwa partnership ya kutuwezesha kufanya jambo hili katika level ambazo zinahitajika. Asante sana Lilian, ingawa utapata nafasi yako ya kuzungumza baada ya.